Alhamdulillah, ndani ya studio tunaye shekhe wetu Shekhe Nuruddin Kishki ndani ya studio, na leo ametuandalia mada nzito kabisa katika mwendelezo wa somo letu la ndoa. Si nyingine bali ni mada inayokwenda kwa anwani inayosema kwamba wanawake 15 tuliokatazwa kuwaoa. Je, ni wanawake gani? Je, ni kwa nini haturuhusiwi kuwaoa? Basi endelea kuwa nasi hadi mwisho wa kipindi hiki cha Fadhakir. Tuko live kabisa kutokana au kwa udhamini mkubwa kabisa wa wadhamini wetu Asas Dairies Limited. Ninayekuletea kipindi hiki si mwingine bali ni mtangazaji wako Yahya Twaitin. Sheikh Nuruddin Kishki, karibu sana katika studio, karibu sana katika kipindi.
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimni ma jahiltu wa dhakkirni ma nasitu birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo duniani, kama ambavyo ilivyo ada na kawaida yangu, kwanza kabisa ni kuamkie kwa maamkizi bora kabisa ya Kiislamu, maamkizi ya kheri, maamkizi ya amani, maamkizi ya baraka, maamkizi ya watu wa peponi. Nikwambie assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo hii insha Allahu taala, kwa taufiki za Rahman aliyefundisha Quran, nataka niishi nanyi na wanawake 15 tuliokatazwa kuwaoa. Mada hii mpenzi mtazamaji ni mada muhimu sana katika jamii yetu ya Kiislamu na ya Kiafrika kwa ujumla, kwa sababu Qur'ani tukufu sura ya 4, Suratu Nisa, aya nambari kuanzia 22 hadi aya nambari 20 takriban na 24, Qur'ani tukufu imetuletea mfululizo wa wanawake 15 ambao ni haramu kuwaoa. Kisha Qur'ani tukufu ikatwambia kinyume cha hawa wanawake 15 basi ruhusa kuwaoa. Kwa hiyo ingawa ni aya mbili tu, takriban ni aya mbili, aya nambari 22, 23 na 24, lakini mafunzo yaliyomo ndani ya aya hizi ni mafunzo makubwa sana, ni faida kubwa sana na ni elimu kubwa sana. Hivyo basi nataka muniazime masikio ya mioyo kabla ya masikio ya kichwa, ili wewe kijana wa kiume, binti unayempigia mahesabu, uwe makini umchunguze katika hawa wanawake 15 tuliokatazwa na kuharamishiwa kuwaoa, huyu binti yumo au hayumo? Kwa hivyo nitakuja na staili leo tofauti na siku zote. Nitasoma aya kisha nitamtaka mtangazaji aitafsiri ili tuende katika mfumo huo, na pale ambapo patahitajika kusherehesha zaidi nitasherehesha. Kwa mpenzi mtazamaji, kaa kitako, tuazime masikio ya moyo kabla ya masikio ya kichwa, upate kusikiliza wanawake 15 tu ndio ambao tumekatazwa kuwaoa. Kinyume cha hawa 15 ni halali yetu sisi kuwaoa. Moja kwa moja niingie katika maneno ya Allah. Haya ni maneno ya Allah, na haya ni mafundisho ya Allah, na haya ni maelekezo ya Allah, wala sio ikhtilafu ya wanawachuoni, wala sio maneno ya wanawachuoni, na wala sio hadithi tukasema hadithi hii ni sahihi Imesahihishwa na fulani na hii ni dhaifu, imedhoofishwa na fulani, bali ni aya za Qur'ani moja kwa moja. Tunaanza bismillahir rahmanir rahim, aya nambari 22, ambapo ndani ya aya moja hii Allah subhanahu wa ta'ala ametuharamishia kuoa mwanamke wa kwanza katika wanawake 15. Amesema, nami ninasoma kama Allah alivyosema: wala tankihu ma nakaha abaukum minan nisa. Ndugu Yahya, Allah anasema wala tankihu ma nakaha abaukum minan nisai. Mtazamaji angepata kumwelewa huyu mwanamke wa kwanza ni yupi tuliokatazwa kumuoa.
Allah anasema wala msiwaoe wake waliowaoa baba zenu.
Wala tankihu ma nakaha abaukum minan nisai illa ma qad salaf. Hebu malizia.
Anasema wala msiwaoe wake waliowaoa baba zenu ila yaliyokwisha pita.
Mwanamke wa kwanza kabisa ambaye ni haramu kwako kumuoa, mke wa baba yako mzazi, kwa lugha nyingine ya Kiswahili mama yako wa kambo, ambaye ameolewa na baba yako mzazi na amekutana naye kimwili, kwa heshima ya baba mzazi, kwa thamani ya baba mzazi, kwa uzito wa baba mzazi, Qur'ani tukufu imeharamisha mtoto kuja kumuoa na kugusana na mwanamke ambaye amekwisha olewa na baba yake mzazi na amekwisha guswa na baba yake mzazi. Kisha Qur'ani tukufu kama ilivyo ada na kawaida yake huwa ya nyuma, Qur'ani haipendi kugeuka nyuma na kuangalia ya nyuma, ikasema illa ma qad salaf, isipokuwa yale ambayo yamekwisha pita. Nini maana yake? Katika zama za ujahilia watu walikuwa, baadhi ya watu, baadhi za kabila, baadhi za koo zilikuwa zina mila potofu, desturi potofu ya kurithi na kuoa wake wa baba zao. Yani mtu anamuingilia mwanamke ambaye aliingiliwa na baba yake mzazi. Qur'an nasema ya nyuma Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha yasameh kwa sababu yamekwisha pita. Kisha Qur'ani ikatuelezea uovu ulioje, ubaya ulioje, ushenzi ulioje wa mtu kumwingilia mke wa baba yake mzazi, mtu kutaka kumuoa mke wa baba yake mzazi, bimaana mama yake wa kambo. Qur'ani ikamalizia ikasema innahu kana fahishatan wa maqtan wa saa sabila. Naam,
Hakika huo ni uchafu na ni uchukizo na ni njia mbaya.
kuoa mke wa baba yako mzazi, licha kuwa ni uchafu mtupu, licha kuwa ni uovu mtupu, ni jambo lenye kuchukiza kwa Mola mlezi na ni njia iliyo mbaya kabisa. Huyu ni mwanamke wa kwanza kabisa ambaye sisi tumekatazwa kumuoa. Mwanamke wa pili na kuendelea wametajwa takriban zaidi ya wanawake 13 katika aya inayofuata, aya nambari 23. Na ili tuweze kumpata mmoja mmoja, basi kwanza ninamwomba Allah subhanahu wa ta'ala anisameh kwa kusoma kipande kipande, lakini pia nitawaomba radhi kwa hilo kama watazamaji. Twende sasa mwanamke wa pili ambaye tumekatazwa, Na utaangalia ndugu mtangazaji na ndugu watazamaji, mke wa baba tumeambiwa tusioe, tumekatazwa kumuoa, lakini wanawake wanaofuatia sigha ya maneno yaliyotumika mmeharamishiwa. Allah anasema hurrimat alaikum ummahatukum. Mimi na stop, twende Yahya.
Mmeharamishiwa kuwaoa mama zenu.
Nataka uchangamke bwana, mimi leo mazinge we ya haya. Allah anasema hurrimat alaikum ummahatukum,
Mmeharamishiwa mama zenu.
mmeharamishiwa kuwaoa mama zenu. Mwanamke wa pili ambaye tumeharamishiwa, haramu kabisa, tumekatazwa kabisa kabisa kumuoa ni mama yako mzazi aliyekubeba katika mfuko wa uzazi wake kwa muda wa miezi 9. Qur'ani haiwezi kuharamisha jambo ila kwa sababu walikuwepo wehu, walikuwepo wenda wazimu, walikuwepo wapuuzi na wapumbavu ambao mwanamke yule yule aliye wazaa njia ile ile walikotokea na kupitia, baadaye tena anakuja kulala na mama yake mzazi na kumwingilia tena, na mama naye anaona ni jambo la halali kabisa na ni sawa kabisa. Ndugu yangu Muislamu, kwa Muislamu unaweza ukashangaa, lakini usishangae hapo, hayo yapo yanafanywa na wasiokuwa Waislamu huko katika nchi ambazo hakuna dini, kwa watu ambao wamekosa desturi na mila na hata tamaduni za kibinadamu. Mtu anapigana busu la mdomoni na mama yake mzazi. Mtu anaweza akamwingilia mama yake mzazi. Mama mwenyewe anaweza akamwambia nimekupenda mwanangu, njoo nikupe ofa leo ulale na mimi. Na hayo yaliwahi kutokea katika nchi yetu ya Tanzania. Nakumbuka moja ya channel na ihifadhi kwa jina za nchi yetu iliwahi kutoa taarifa ya bwana mmoja ambaye amemuoa mama yake mzazi. Mama yake mzazi anamwingilia, analala naye, bibi kizee kamtunuku mwenyewe mwanaye ala. Tanzania hii hii, mikoa ya huko kusini kusini. Kwa macho yangu na kwa masikio yangu na apa kwa yule aliyeniumba, taarifa hii iliwahi kuletwa rasmi kupitia katika moja ya chaneli zetu. Kwa hivyo Qur'ani tukufu kwanza kabisa imetuharamishia kuwaoa mama zetu wa kambo, yani wanawake walioolewa na kuingiliwa na baba zetu waliotuzaa. Mwanamke wa pili ni mama yako mzazi, kizaa chema, pepo yetu, ambaye pepo za watoto wote duniani zinapatikana chini ya nyayo za mama zao. Huyu ni mwanamke wa pili. Qur'an nasema hurrimat alaikum ummahatukum, mmeharamishiwa kuwaoa mama zenu waliowazaa. Wa pili huyo. Mwanamke wa tatu, ndugu Yahya, Qur'an tukufu inasema wabanatukum,
Naam. Na binti zenu.
na mmeharamishiwa kuwaoa mabinti zenu. Binti yako uliyemzaa mwenyewe, aliyetoka katika uti wa mgongo wako, binikahin wa laysa bi sifahin, mtoto uliyemzaa kwa njia halali ya ndoa, ni haramu baba mzazi kumgusa, kumwingilia au kumuoa mtoto wake wa kike. Leo nikuulize, hayo hayapo?
Yapo Sheikh.
Yapo. Juzi juzi tunapita pitia mitandao ya kijamii, naona tu baba lizima linamtaka mtoto wake wa kike. Taona mtoto kashapendeza pendeza, anamkodolea macho. Ni balaa kubwa sana, ni jambo la ajabu sana, ni chukizo kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'an nasema wabanatukum, mwanamke watatu tulioharamishiwa kumwoa ni mabinti zenu.
Okay, nigeuze shilingi upande wa pili. Binti aliyepatikana nje ya ndoa, je, yafaa kumuoa au haifai kumuoa? Wanawachuoni wana kauli mbili. Wapo waliosema kwa kuwa binti mtoto wa nje ya ndoa si mtoto wa yule baba, bali ni mtoto wa yule mama. Mama ndio mama yake na mama yule ndiye baba yake. Hata kurithi mtoto yule atarithi kwa mama na sio kwa baba, na haruhusiwi kumrithi yule baba kwa sababu si baba yake wa kisheria, na haruhusiwi kujiita kwa jina la yule baba kwa sababu sio baba yake wa kisheria. Ikifika muda wake wa kuolewa, hairuhusiwi yule baba kuwa wali wake kwa sababu sio baba yake wa kisheria, alimpata kwa njia ya haram na kwa njia ya uzinzi na kwa njia ya nje ya ndoa. Kwa hivyo wako waliosema kwa kuwa si mtoto wa kisheria anaweza kumuoa, lakini kauli hii ni kauli dhaifu. Kauli yenye nguvu ni kauli ya wanawachuoni wengi waliosema mtoto wa nje ya ndoa kama ni wa kike, yule baba hawezi kumuoa kwa sababu si mtoto wake wa kisheria. Lakini ukiangalia nasaba ya damu DNA, utamkuta ni damu yake. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, haitoruhusiwa. Nakupa sheria nyingine iliyotia nguvu ya kuwa mtoto wa nje ya ndoa hairuhusiwi kuolewa na yule baba yake kama ambavyo inavyosemwa mitaani, kwa sababu baba tayari amekwisha lala na yule mama, amekwisha mwingilia yule mama, mama yule aliyemzaa yule mtoto. Kwa hiyo sheria nyingine inambana baba yule, kwa sababu hapa katikati tutaona miongoni mwa wanawake tuliokatazwa kuwaoa ni mwanamke ambaye umekwisha mwingilia mama yake mzazi. Muda wa kuwa umeshalala na mama mzazi, ni haramu kwako mabinti zake wote kuwaoa au kuwagusa. Kwa hiyo kauli yenye nguvu, mtoto wa nje ya ndoa haruhusiwi kuolewa na yule baba aliyesababisha kuja kwake duniani. Mpenzi mtazamaji, huyu ni mwanamke wa tatu. Mwanamke wa nne, Qur'an tukufu inasema wa akhawatukum,
na dada zenu,
na mmeharamishiwa kuwaoa dada zenu. Kwa polisi ya Qur'an, kwa yani urfu ya Qur'an, Qur'ani inaposema dada, hapa nataka Watanzania, hapa nataka Waswahili wenzangu, hapa nataka Waafrika wenzangu muniazime zaidi masikio. Qur'ani ikisema dada, Qur'ani inamkusudia dada wa damu wa baba mmoja na mama mmoja, au dada mliyezaliwa na mzazi mmoja, mmekutana kwa baba mama tofauti, Qur'ani yule inamuita ni dada yako. Au mmekutana kwa mama baba tofauti, Qur'ani inamuita yule ni baba yako. Ama shangazi kwa mjomba, japo mnaitana kaka na dada Kiafrika Afrika, Qur'ani haitambui kuwa yule ni dada yako. Na nataka leo mtoto wa baba mdogo umkute humu ndani kama umekatazwa kumuoa au hujakatazwa kumuoa. Mtoto wa baba mdogo, mtoto wa baba mkubwa, mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba, mtoto wa mama mkubwa, mtoto wa mama mdogo. Tegeni masikio katika wanawake 15 kama mtawakuta. Mwanamke wa nne ambaye tumekatazwa kumuoa, Qur'ani tukufu inasema wa akhawatukum, na dada zenu. Dada sio dada just dada tu, dada heshima, dada mliozaliwa na wazazi wawili au mmoja wa wazazi hao. Huyu ni mwanamke wangapi?
Wanne.
Mwanamke wa tano, Qur'ani tukufu inasema, kwa sababu hii wau ni wau al-atf, wau al-atfi au wau al-atfu, manake takdiri inakuwa wahurrimat alaikum banatukum wahurrimat alaikum akhawatukum. Hivi ndivyo ilivyo. Mwanamke wa tano, Qur'ani tukufu inasema wa ammatukum,
Na shangazi zenu.
Na mmeharamishiwa kuwaoa shangazi zenu. Shangazi ni nani kwa mujibu wa Qur'ani? Dada wa baba yako mzazi toka ni kutoke, baba mmoja mama mmoja na baba yako mzazi, au wanakutana na baba yako mzazi kwa mzazi mmoja wapo. Huyu ni mwanamke wa sita. Mwanamke wa saba, Qur'ani tukufu inasema wa khalatukum,
Na khalati zenu.
Na khalati zenu. Khalati zenu ni kina nani? Mama zenu wadogo na mama zenu wakubwa. Rudi pale pale, kanuni ile ile. Ukisikia shangazi, Qur'ani shangazi ambaye inamkusudia ni ndugu wa baba yako kabisa kabisa. Qur'ani ikisema khalati, maana yake mama mdogo au mama mkubwa. Qur'ani inakusudia ndugu na mama yako mzazi toka ni kutoke. Ama yule ambaye mama yako na yeye mama zao ndo ndugu, Qur'ani inasema tu kwamba wana udugu udugu tu, lakini sio ndugu kweli. Naam, kwa sababu mmoja wapo angekuwa mwanaume alikuwa anaruhusiwa kumuoa yule. Kwa hiyo Qur'ani tukufu inakwambia na mmekatazwa kuwaoa makhalati zenu. Khala ni nani? Khala ni mama mdogo au mama mkubwa, ndugu kabisa na baba yako na mama yako mzazi. Huyu ni mwanamke wa ngapi shekhe?
Huyo mwanamke wa sita huyo Sheikh.
Mwanamke wa sita. Mwanamke wa saba ambaye Qur'ani tukufu imetuharamishia kabisa kabisa kumwoa. Qur'ani inatiririka, Qur'ani inaendelea kumwaga sera zake, sheria na kanuni zake. Qur'ani tukufu inasema wabanatul akh wabanatul akh
Na binti wa ndugu mume.
Wabanatul akhi, na mmekatazwa na kuharamishiwa kuwaoa mabinti wa kaka zenu. Banatul akhi, binti wa kaka yako au mdogo wako. Bwana wewe unaye ndugu yako kaka yako baba moja mmoja, anaitwa nani bwana?
Ndio. Anaitwa Khalfan.
Taib, huyu Khalfan ana binti, ndo nakupa mimi, ana binti yake.
Ndio. Bado hajajaliwa. Kwa mfano.
Yule binti anakuwa nani kwako?
Mwanangu
Mtoto
wa mdogo wangu.
wa mdogo wako, si ndio? Wewe na Khalfani baba mmoja mama mmoja, basi huyo ndo anayekusudiwa.
Ndio.
Na mmeharamishiwa kuwaoa mabinti wa ndugu kaka zenu. Kaka, tunarudi pale pale, kanuni ile ile, ndugu yako baba mmoja mama mmoja, au ndugu yako baba mmoja au mama mmoja. Ama sijui baba mkubwa kwa baba mdogo, bibi yake sio wa 200 na bibi yako wewe mna udugudugu. Qur'an nasema yule kiuhalisia mnaitana, tunapeana heshima tu, lakini mnaweza mkaoana bila wasiwasi wowote. Huyu ni wangapi?
Wa saba huyo Sheikh.
Huyu ni wa saba. Tayib, Qur'ani tukufu inaendelea inasema wabanatul ukht,
Na binti wa dada.
na mmekatazwa, mmeharamishiwa kuwaoa mabinti wa dada zenu. Unaye dada? Una dada?
Ninaye Sheikh.
Anaitwa nani?
Selme.
Anao watoto? Hana watoto?
Anao.
Wanakuita nani watoto wake?
Mjomba.
Wewe na ule Selme ndugu sio ndugu?
Ndugu.
Baba mkubwa na mama mdogo au?
Baba mmoja mama mmoja.
Basi tayari yule mabinti wa dada yako ambaye mmezaliwa tumbo moja ni haramu kumuoa, kwa sababu wewe ni mjomba original. Ama sijui baba yake na baba yangu mie sijui nini, yule ni mjomba feki tu. Mjomba original ndo wewe. Sasa kwa taarifa yako, huyu ni binti wangapi?
Huyo ni binti wa saba Sheikh.
Binti wa saba ndo wa banatul ukhti, na mmekatazwa na mmeharamishiwa kuwaoa mabinti wa dada zenu. Binti wa dada yako anakuita mjomba. Tayib, Nataka mabachela na mabachelati watafuteni hapa, wale mnawakusudia, wale mnawapiga mahesabu kuwaoa au wawaoe, watafuteni wamo umo. Qur'ani tukufu ikaendelea ikasema, wa ummahatukum allati arda'nakum,
Na mama zenu waliokunyonyesheni.
Mwanamke wangapi?
Huyo mwanamke wa tisa.
Mwanamke wa tisa ambaye tumeharamishiwa kumwoa. Wa ummahatukum allati arda'nakum, mama zenu waliokunyonyesheni. Tunao sisi wamama wa aina tatu hapa tuliokatazwa kuwaoa. Kuna mama wa kambo aliyeolewa na baba yako mzazi, na baba yako mzazi akamgusa kimwili, tayari ni mama yako na huwezi kumuoa. Kuna mama yako mzazi kabisa aliyekubeba katika tumbo lake, huwezi kumuoa. Kuna mama yako wa kukunyonyesha, na sheria ya kunyonya na kunyonyeshwa sharti ni kuwa uwe umenyonya mara tano katika ziwa lake, tena katika muda tofauti tofauti. Kwa hivyo mwanamke wa tisa ambaye Qur'ani tukufu imetuharamishia kumuoa, imetukataza kumuoa, mwanamke ambaye amekunyonyesha, na Qur'ani ikatumia lugha kwamba na mama zenu, wa ummahatukum allati arda'nakum, na mama zenu ambao wamekunyonyesheni. Mwanamke wa kumi, naona leo zege isilale, tumalize kabisa biidhni rahman.
inshallah
Mwanamke wa kumi ambaye tumekatazwa kumuoa, Qur'an nasema wa akhawatukum min arradaa,
na dada zenu kwa kunyonya.
Mwanamke wa tisa, mama aliyekunyonyesha ziwa ulilo linyonya, ni haramu wewe kumuoa yule mama yako tayari. Lakini mwanamke wa kumi, mama yule aliyekunyonyesha, mabinti zake ambao wewe umewapokea ziwa lile. Umeona Qur'ani ilivyokuwa imekwenda shule, kanuni na sheria ambazo Allah anasema katika suratu Rum, fitrat Allahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqi llah dhalika ad-dinu al-qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Haya ndio maumbile ya Allah aliyoyaumba, maumbile yanayokwenda sambamba na sanjari na mfumo mzima wa maisha ya watu. Hakuna kubadilika kwa maumbile ya Allah na maumbaji ya Allah jalla fi ula. Hivyo basi, mwanamke ambaye amekunyonyesha ni mama yako mzazi, ni haramu kumuoa, ni mwanamke wa tisa, na mabinti zake wote ambao wewe mtoto wa kiume ulionyonya ziwa la mama yao, wale wote ni dada zako katika kunyonya, ni haramu wewe kuwaoa. Ndugu Yahya,
Naam.
Hapo umetamka una ndugu yako anaitwa Khalfan.
Ndio.
Khalfan kanyonya ziwa labda la mwanamke A.
Ndio.
Khalfan tayari yule ni mama yake wa kunyonya. Mabinti wote wa yule mama Khalfani ni haramu yeye kuwaoa, ndugu zake wamenyonya ziwa moja. Lakini wewe Yahya mkubwa wa Khalfani unaingia pale bila wasiwasi wowote na unachukua jiko.
Wala wanakuwa sio ndugu zangu, ndugu zake Khalfan.
wale sio ndugu zako, Khalfan ndugu zake. Hivi ndivyo ilivyo na hivi ndivyo itakavyokuwa. Na huyu ambaye umenyonya kwake, haki yako kwake ni kunyonya tu, haumrithi. Maana baadhi ya watu wakasema mama yangu akunyonya huyo, alhamdulillah nimenyonya ziwa la tajiri, nitarithi hapo. Hapana, Qur'an nakwambia wewe na yeye ni kunyonya tu, na unaharamishiwa kuolewa au kuoa mabinti zake. Ama mali zake zako haziwahusu, kwa sababu katika masharti ya mirathi hakuna suala la kunyonya. Hii ni faida tumependa kulitoa kwa sababu ya uzito wa somo la leo. Mwanamke wangapi huyu?
Huyo ni mwanamke wa 10 shekhe.
Mwanamke wa 10. Twende sasa mwanamke wa 11. Qur'ani tukufu inasema wa ummahatu nisaikum,
Na mama wa wake zenu.
Narudia tena, wa ummahatu nisaikum,
Na mama wa wake zenu.
Mama wa wake zenu. Kiswahili cha Temeke tunasema kizaa chema, mama mkwe. Ni haramu mama yako mkwe kumuoa. Geuza shilingi, mwanamke wa kwanza ambaye umekatazwa kumuoa ni mke wa nani?
Wa baba.
Wa baba yako. Halikadhalika mama wa mke wako ni haramu kumuoa. Hii ni dini imeenda na maumbile shekhe. Sio mama mkwe anakukuruka na mkwe wake. Siku ya siku unakuja kupata habari mambo ya kiujahilia, uzungu, mtoto anamfumania mumewe katembea na mama yake mzazi. Balaa na laana tupu. Qur'an nasema mwanamke wa 10 na ngapi?
Huyo wa 11 shekhe.
Mwanamke wa 11 ambaye ni haramu kumuoa, mama mzazi wa mke wako. Naam. Twende mwanamke wa 12. Qur'an tukufu inasema warabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum,
Anasema na watoto wenu wa kambo walio katika ulinzi wenu, waliozaliwa na wake zenu mliowaingilia.
Qur'an namalizia, naomba nirudie tena. Warabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihin. Hapa sasa ukitiririka tunapata sentensi nzuri, wasomee watazamaji waweze kumwelewa huyu.
Anasema na watoto wenu wa kambo walio katika ulinzi wenu, waliozaliwa na wake zenu mliowaingilia.
Mtazamaji, hapa nataka uwe makini sana. Qur'ani tukufu hapa inamzungumzia mtoto wako wa kambo. Yaani leo wewe umeenda kumuoa mwanamke ambaye tayari ana mtoto au ana watoto mabinti wakubwa. Wale mabinti, Qur'ani tukufu inasema warabaibukum allati fi hujurikum, na mabinti wale wa wake zenu, binti wa mke wako ambayo yuko chini ya himaya yako, anakuita baba wa kambo, sawa. Lakini kubwa zaidi, allati dakhaltum bihinna, ambao tayari mmekwisha waingilia mama zao. Hapa mtazamaji, nataka Allah nipe ufasaha uweze kunielewa. Umeenda kuoa mwanamke tayari ana binti mmoja, sawa. Mwanamke yule muda wa kuwa umemuoa na umekwisha mgusa kimwili walau mara moja, tayari Qur'ani inakuharamishia kumuoa wala kumsogelea yule binti yake ambaye amezaa huko kabla ya wewe kumuoa. Lakini Qur'ani ikaweka angalizo. Hebu angalia angalizo la Qur'ani hapo. Na hapo wanaume sikilizeni, hasa nyinyi wanaume mnaitwa mafataki, mnapenda penda watoto wadogo wadogo, sikilizeni hapo. Ndio inaitwa mafataki eh? Tayeb, Qur'an tukufu inasema fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum,
Ikiwa hamkuwaingilia basi hapana lawama juu yenu.
Nini maana yake? Maana yake mimi leo nimeoa mwanamke mjane mwenye mabinti, nimekaa naye wiki moja sijawahi kumgusa, kisha nikamwacha. Qur'ani inaniruhusu kumtafuta moja ya mabinti zake nikamuoa. Kwa nini? Kwa sababu mama yao sijapatapo kumgusa. Lakini ukimgusa yule mama tu tayari umekwisha jiwekea ngao kubwa sana, wale mabinti washakuwa ni mabinti zako. Kwa hiyo wanaume, Wenye macho marefu. Maana kuna vitu vingine vya ajabu sana. Mtu na heshima zake na midevu yake eti anamwendea mtoto wa mke wake. Binti mdogo anakuamkia asubuhi, asalamu alaykum, shikamo, anakuita baba. Mama yake ndani uko naye, unalala na mama yake, umeshamgusa mama yake, unamkodolea macho na mtoto wa watu, eti sio mwanangu, mtoto wa baba mwingine. Qur'an nasema na mmeharamishiwa kuwaoa wala kuwagusa wala kuwaingilia watoto wa wake zenu ambao hamkuwazaa nyie, wamezaliwa kwingine huko, kwa sharti ikiwa tayari mmekwisha waingilia mama zao. Lakini ikiwa mama zao hamjawaingilia, basi Qur'an nasema fala junaha alaikum, si haramu kwenu nyinyi kuwaoa mabinti wale. Ingawa Kiafrika leo umemwoa mama, umekaa naye mwezi mmoja, yaweza kutokea mkaoa mwanamke wiki, mwezi, usimguse. Kuna dharura nyingi, yeye anaweza kawa mgonjwa, wewe unaweza kawa mgonjwa, sawa. Na ile sio vita, ile ni ibada pia. Katika ibada Unaweza kusafiri ukaoa leo ukakaa huja kusikia bi harusi kaolewa miezi 6 hajawahi kukutana na mume wake.
Unaweza ukasafiri pia.
Sasa Qur'an nasema ikiwa yule mama hujawahi kumgusa na ukaachana naye, unaweza kumposa binti yake, ingawa kibinadamu wa damu, binadamu wa damu Kiafrika Afrika mtu akubali tena yule binti umoe kwa sababu ulishawahi kumuoa mama yake. Lakini Qur'an tukufu inaweka sheria moja tu, ukimgusa mama yake tayari binti yule ni haramu kwako. Ni binti wangapi au ni mwanamke wangapi?
Huyo anakuwa mwanamke wa 12.
Mwanamke wa 12, mtoto wa mke wako, tena mke ambaye umekwisha mwingilia. Kama mke hujamwingilia unaweza kuamua binti yake, lakini sio kwa pamoja wote. Acha mke kamtafuta wewe binti, kama ndio amesha kurusha roho sana. Kama watakubali na wao ile familia. Mwanamke wa 10 na ngapi? Tunaenda
Huyo wa 12, tunaingia wa 13 sasa.
Mwanamke wa 13. Qur'an nasema wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum.
Pia mmeharamishiwa wake wa watoto wenu waliotoka katika migongo yenu.
Naam, narudia. Wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum.
Pia mmeharamishiwa wake wa watoto wenu waliotoka katika migongo yenu.
Naam. Qur'ani tukufu inasema mwanamke wangapi Sheikh?
Huyo wa 13.
Mwanamke wa 13, mkwe wako, mtoto mke, yani mke wa mtoto wako wa kumzaa. Ndugu Yahya.
Naam.
Mimi mwanangu, mfano mwanangu Ibrahim,
Ndio.
namtolea mfano, ameoa tayari, yule mke wake kwangu mimi ni haramu. Tazama mambo yanavyokwenda, ukiangalia ni mule mule.
Ndio.
Kabla inasema umeharamishwa kuoa mama wa wake zenu. Mume ni haramu kumuoa mama mkwe wake. Lakini we baba na vile vile ni haramu kumuoa mke wa mtoto wako.
mke wa mwanao,
Kwa hiyo ni haramu mtu kumuoa mke wa mtoto wako. Tena Qur'an nasema wahalailu abnaukum alladhina min aslabikum, watoto wenu, wake wa watoto wenu waliotoka katika migongo yenu. Sio mtoto wa kaka yako. Mimi mtoto wa Abdul Hakim ataniita nani?
Atakuita ammi.
Ataniita ammi. Qur'an inaniambia mtoto wangu mimi niliyomzaa akioa yule mkewe, mimi ni haramu kumuoa. Kwa nini? Kwa sababu mume wake ni mtoto wangu aliyetoka katika mgongo wangu. Mwanamke wangapi?
Huyo wa 13.
Wa 13. Qur'ani sasa inaendelea, sasa inaleta maajabu mengine mazito sana. Ikasema wa tajma'u baina al-ukhtayn illa ma qad salaf,
Na kuwaoa pamoja dada wawili isipokuwa yale yaliyokwisha pita.
Mwanamke wa 14, Mwanamke wa 14 ambaye tumeharamishiwa kumuoa, Ni ndugu baba mmoja mama mmoja na mke wako ambaye unaye ndani ya ndoa.
14 we.
Upo? Yaani mimi leo mke wangu Mama Ibrahim, labda nikutolee mfano wewe, maana mke wangu hana dada na hana mdogo.
Ndio.
Yaani mimi leo nataka kuongeza mke. Sawa?
Ndio.
Eti naenda kumwongeza ndugu baba mmoja mama mmoja na mke wangu. Qur'an nasema wa antajma'u baina al-ukhtaini illa ma qad salaf, na mmekatazwa na mmeharamishiwa kabisa kuwakusanya ndugu wawili wa damu, eti mathna, bi mkubwa na bi mdogo, Maka na Madina. Maanake ndio mbombwe zenu nyinyi wanaume wenye wake wengi. Unamuuliza leo kwako kama niko Maka, usio kafikiri Saudi Arabia eti Maka ndio kwa bi mkubwa na Madina ndio kwa bi mdogo. Sasa ukiwa watatu itabidi useme Baitul Maqdis, Masjidul Aqsa, Palestine huko. Kwa hivyo Qur'an nasema na mmeharamishiwa kuwakusanya ndugu wawili kwa pamoja. Lakini ndugu Yahya, mume leo kafiwa na mke,
Naam. Ndio.
Qur'ani haimkatazi baada ya kuzika mkewe kwenda kuchukua ndugu wa mke wake, baba mmoja mama mmoja, aje ai replace ile nafasi. Qur'ani haijamkataza. Unaweza kusema mambo gani haya? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwozesha Uthman ibn Affan mtoto wake Zainab, na baada ya hapo akampa Ruqayya. Huyu kafa, akaja akampa wa pili, akafa, akamwambia laiti ningelikuwa na watatu ningekuozesha tena. Kwa hiyo mwanamke wa 14 ambaye tumekatazwa kumwoa ni ndugu baba mmoja mama mmoja wa nani?
Wa mkeo.
Wa mke wako. Tayib, Qur'an nasema inna Allaha kana ghafuran rahima. Tafsiri.
Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua na ni mwenye hikma.
Tunamalizia mwanamke wa 15. Qur'an nasema walmuhsanatu minan nisaa illa ma malakat aymanukum,
Na wanawake wenye waume isipokuwa waliomilikiwa na mikono yenu ya kulia.
Mwanamke wa 15 ambaye tumekatazwa kumuoa ni mke wa mtu, wanawake wenye waume zao. Na leo katika jiji hili la Dar es Salaam, jiji la gharama, haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama, wake za watu wanaolewa kupita maelezo. Tena Waislamu, hijabu full hijabu, tena sijda kubwa kabisa, na mtu anajinasibisha na dini yake. Kivipi wanaolewa wake wa watu? Mke leo akipewa talaka moja na mumewe, wanawake wetu wa Kiswahili, kaachwa kwa talaka moja, kesho anaolewa, hawakai eda. Yeye anachukulia kitendo cha kupokea talaka yake, karatasi yake, eti tayari yuko huru, kesho anaweza kuolewa. Wanawake wa aina hii ambao wameachwa leo, kesho wameolewa, wameachwa leo, kesho yake wameolewa, wameachwa leo, baada ya wiki moja wameolewa, wako wengi mno. Ili hali Qur'ani inasema wewe uliachwa kwa talaka rejea ni mke wa mtu. Ili ujigomboe, uwe huru, uolewe na mwingine, sharti ukae eda na eda iishe. Wanawake wangapi leo hawajakaa eda na wameolewa ndoa juu ya ndoa wakiwa ndani ya eda? Na Qur'an nasema walmuhsanatu minan nisai illa ma malakat aymanukum, mwanamke wa 15 ambaye ni haramu na marufuku kumwoa mke wa mtu. Kwa wake wa watu wanaolewa vibaya sana, kwa ujinga wa wanawake wenyewe hawajui sheria za talaka na eda, na wanaume wenyewe vile vile kwa ujinga wao. Hawa ndio wanawake 15 ambao sisi tumekatazwa kuwaoa. Naomba tumalizie aya ili tuangalie sasa Qur'ani inasemaje, waliosalia vipi na wao tuwaoe au tusiwaoe. Qur'ani inasema Kitaballahi alaikum,
Hiyo ndiyo sheria ya Mwenyezi Mungu juu yenu,
Hiyo ndiyo sheria ya Mwenyezi Mungu juu yenu. Sheria ipi? Ya kutooa wake wa baba zenu, mama zenu waliowazaa kabisa, mabinti zenu, dada zenu, mpaka mwisho, mpaka mwisho wake wa watu. Kisha Qur'ani ikasema wa uhilla lakum ma waraa dhalikum.
na mmehalalishiwa wasiokuwa hao.
Hebu sema kwa sauti kidogo kusikie.
Na mmehalalishiwa wasiokuwa hao.
Na mmehalalishiwa wasiokuwa hao. Hao wepi? Wasiokuwa katika 15. Mtoto wa shangazi yako katajwa humu ndani? Hapana, maanake ni halali kumuoa. Mtoto wa mjomba wako katajwa humu ndani? Hapana, maanake ni halali kumuoa. Mtoto wa baba yako mkubwa, yani baba yako wewe na baba yake yeye, ndugu baba mmoja mama mmoja, ni halali kumuoa, hakutajwa humu ndani. Leo unataka nikupeni kanuni tu ya Kiqur'ani. Ukimpenda mwanamke, ukimmaindi mwanamke, unataka kumuoa, chukua msahafu, fungua sura ya 4 An-Nisai, aya nambari 22, 23, 24, mtafute huo yumo. Ukimkosa ni halali wako, nenda kaoe, wasikuwekee kauzibe, wasikuwekee usiku, nenda na msahafu, ambie huyu mchumba humu ndani hayumo, nipeni mke. Wa uhilla lakum ma waraa dhalikum, na mmehalalishiwa kinyume cha hao. Kisha Qur'an akasema an tabtaghu bi amwalikum muhsinina ghaira musafihin. Twende tutafsiri tumalize kipindi.
Mtafute kwa mali zenu kwa kuoa pasi na kuzini.
Tafuteni wanawake kwa mali zenu, bimaana kuwapa mahari, sio kumhonga kumzini, kwa kuwaoa. Kisha akasema famastamta'tum bihi minhunna faatuhunna ujurahunna farida.
Kama mnavyostarehe nao, basi wapeni mahari yao kwa kuwa ni wajibu.
Twende. Naam. Yani mwanamke aliyekubali umuoe, umemuoa, unastarehe naye, umemuoa labda kwa mkopo wa mahari, Qur'an nasema wamalizeni mahari zao kwa sababu ni faradhi kwenu. Kisha Qur'an ikasema wala junaha alaykum fima taradaitum bihi min ba'di alfarida.
Wala hapana lawama juu yenu kwa mtakacho kubaliana baada ya kutimiza wajibu.
Qur'ani makubaliano yote ya kindoa na kuoa bila mahari, nitakupa mahari yako baadaye, au nitakupa sehemu ya mahari, au nitakumalizia. Chochote mtakachokubaliana kipo ndani ya sheria katika ndoa. Qur'ani haina tatizo nalo. Kisha Allah anasema inna Allaha kana aliman hakima.
Shekhe, kuna swali ambalo limekuwa linajirudia rudia huku, ningeomba tu katika kuhitimisha kipindi ili watazamaji wetu ambao wamechelewa kuisikia au kupata darsa ambayo mada uliotuandalia siku hii ya leo iliyokwenda kwa anwani ya wanawake 15 tuliozuiliwa kuwaoa au tuliokatazwa kuwaoa. Ningekuomba shekhe, kwa haraka haraka utuhitimishie mada hii angalau kwa kuwataja kwa listi wale wanawake 15, kwa sababu maswali naona kuna baadhi yanajirudia, tayari alishajijibu wakati unawataja wale wanawake.
Naam, mimi ningelikuomba ndugu Yahya, kwa sababu ushawaandika kwa Kiswahili, wewe uwataje au unataka turudi tena kwenye ile aya?
Ungewataja kwa sababu kuna baadhi ya wanawake wana jina tu lakini wana ufafanuzi.
Tayib, kama hivi ndivyo ilivyo, mimi naomba nisome aya nisome tu wanawake husika, nisisome aya yote na wala nisisome kwa tartili, nisome kwa kawaida.
Ndio. Ndio.
Ila sasa wewe utabidi uwataje hapa kwa Kiswahili.
Sawa.
Mwanamke wa kwanza kabisa ambaye tumekatazwa kumuoa ni wala tankihu ma nakaha abaukum,
Mwanamke ambaye
wala msioe
wala msioe wake ambao wameolewa na baba zenu.
wameolewa na baba zenu. Mke wa baba yako mzazi, mama yako wa kambo, mama wa kambo, Baba yako mzazi ana mke mwingine kamuoa ambaye hajakuzaa wewe, sio mama yako mzazi.
Ndio.
Kwa hiyo mama yako wa kambo, mke wa baba yako mzazi, ndo wa kwanza ambaye tumekatazwa kumuoa. Mwanamke wa pili tuliokatazwa kumuoa, mama yako mzazi aliyekuzaa.
Ndio.
Mwanamke wa tatu tuliyokatazwa kumuoa ni mabinti zenu, mtoto wako wa kike uliyemzaa mwenyewe, binti yako wa kumzaa wa halali. Huu ni mwanamke wa tatu. Mwanamke wa nne tuliokatazwa kumuoa ni dada zenu, dada yako ambaye mmezaliwa na wazazi wote wawili au mzazi mmoja, dada wa damu kabisa toka ni kutoke. Huyu ni mwanamke wa nne. Mwanamke wa tano, shangazi zenu. Shangazi tumesema ndugu baba mmoja mama mmoja na baba yako, au ndugu kwa baba au kwa mama na baba yako. Elmuhimu mwanamke ambaye amezaliwa na baba yako mzazi, ama na wazazi wote wawili au mzazi mmoja, huyu ni shangazi. Huyu ni mwanamke wa ngapi?
Huyo mwanamke wa tano, shangazi.
Naam. Mwanamke wa sita, mama zenu wadogo na mama zenu wakubwa. Mama mdogo na mama mkubwa kwa mujibu wa Qur'ani ni aliyezaliwa na mama yako mzazi kabisa kabisa, toka ni kutoke, huyu ni mama yako mdogo. Ama mwanamke ambaye mama yako wewe na yeye mama zao ndo ndugu, yule haitwi mama mdogo, ingawa kiheshima unamuita mama mdogo. Kwa hiyo ni mwanamke nadhani ni wa sita. Mwanamke wa saba ambaye tumekatazwa kumuoa, mabinti wa kaka zenu, wa ndugu zenu wa kiume. Yaani nyinyi watoto wa kiume kama mkiwa wengi, mtoto mmoja hapo wa kiume ana binti yake, yule binti anakuita baba mdogo au baba mkubwa, basi ni haramu wewe kumuoa binti wa kaka yako au binti wa mdogo wako wa kiume ambaye wewe na yeye ni ndugu damu kabisa. Mwanamke wa saba, eh?
Huyo alikuwa wa saba.
Mwanamke wa nane, mabinti wa dada zenu. Dada yako baba mmoja mama mmoja, mabinti zake ambao wewe wanakuita mjomba, tena mjomba asili original, sio mjomba wa kutafutwa, huyo ni haramu kumuoa. Mwanamke wa nane, mama zenu waliokunyonyesheni. Mwanamke yote aliyekunyonyesha ziwa lake, huyo ni mama yako, huwezi kumuoa, hakutengui wudhu na wewe humtengui wudhu. Mwanamke wa tisa, dada zenu kwa kunyonya, yaani yule mama aliyekunyonyesha mabinti zake wote tayari washakuwa ni ndugu zako. Kwa nini? Kwa sababu ziwa lile lile ambalo umelinyonya wewe na wao pia ndilo walilo linyonya.
Afwan, huyo shekhe anakuwa ni mwanamke wa 10.
Mwanamke wa 10, dada yako wa kunyonya, si ndio hivyo?
Huyo anayefuata anakuwa 11.
Mwanamke wa 11, mama mkwe wako, mama wa mke wako. Yaani wewe mwanaume umeoa, mke wako ana mama yake mzazi, yule mama mzazi ni haramu wewe kumuoa. Kwa nini? Umekusha muoa binti yake na kumwingilia. Huyu ni mwanamke wa 11. Mwanamke wa 12, mabinti wa wake zenu, mabinti wa wake zenu, wake ambao tayari mmekwisha waingilia. Yaani mwanaume hujaoa mwanamke bikra, umeoa mwanamke mjane ambaye pengine aliwahi kuolewa na huko aliwahi kupata mtoto. Mtoto yule ni mtoto wa mke wako, huruhusiwi kumuoa. Kwa nini? Kwa sababu tayari umekwisha muoa mama yake na kulala na mama yake. Ni wangapi huyo?
Huyo wa 12.
Wa 12. Qur'an nasema ikiwa mama yake hujawahi kumwingilia, umemuoa ukamwacha, unaweza kumuoa yule binti, kwa sababu ila hapa ni kumwingilia yule mama. Huwezi kumwingilia mama ukaja kumwingilia na mtoto wa kike. Mwanamke wa 13. Mwanamke wa 13, wake wa watoto wenu wa kiume. Yaani nyinyi wanaume mababa mna watoto wa kiume, watoto wenu wa kiume wameoa, wale wanakuwa ni wakwe zenu. Mwanamke aliyeolewa na mtoto wako wa kiume ni haramu kumuoa. Kwa sababu gani?
Kwa sababu ni binti yako tayari, mwanao wewe kumzaa ndo kamuoa na amekwisha mwingilia tayari. Huyu ni wangapi?
Huyo wa 13, Sheikh.
Wa 13. Mwanamke wa 14, kuwakusanya ndugu wawili kwa pamoja. Mfano, nyumba fulani kuna mabinti mapacha, Kiswahili tunawaita kurwa Na doto, baba mmoja mama mmoja, wewe uende ukawakombe wote.
na doto.
Mimi mwana wa sunna nachukua kabisa jiko tena wawili, naanza nao na wachukua wawili. Hapana, wale ni ndugu, baba mmoja mama mmoja, mmeharamishiwa kuwaoa kwa pamoja. Ama ukimuoa mmoja akaja kufariki, baadaye ukimtaka mwingine, sheria imeruhusu. Na mwanamke wa 15, mmekatazwa na kuharamishiwa kuoa wake za watu, wanawake waliomo ndani ya ndoa. Hawa ndo wanawake 15 tuliokatazwa na kuharamishiwa kuwaoa. Kisha Qur'an nasema wa uhilla lakum ma waraa dhalikum, na mmehalalishiwa kinyume cha hao. Kwa hiyo kila mwanamke ambaye hayumo katika mtiririko huu, we ni halali yako kumwoa kabisa. Kwa hiyo vijana changamkeni sasa, halla halla tuoe. Na mimi nawaruhusu kabisa, bebeni misahafu, wakiwanyima wampelekee aya, waambie aya hii hapa 22, 23, 24 suratu An-Nisa. Na kama ulikuwa peleka posa ni Dar es Salaam hii jiji la gharama, kisha wanakuambia ni haramu kumuoa ndugu yako huyu mwehu mkubwa, tuondokee, una adabu. Naomba unialike, niko tayari kuja kuelimisha na mimi kuambia jamani, msimwekee kauzibe kijana, mpeni mke, ila tu wakiwa wakorofi usiniite, kwa sababu mimi ni mtu mzima na heshima zangu, sitaki kutimuliwa na kwa bakora katika nyumba za watu. Wallahu ta'ala ala wa alam.